Mami nome kitabu nyan kele chor.
Zaidi ya wafugaji 500 wa Pokot pamoja na wazee katika jamii walikutana eneo la Kositei ili kuwadhibiti wafugaji kutoka sehemu mbalimbali za eneo bunge hilo ambao kufikia sasa wamehamia maeneo jirani ya Baringo Kaskazini, Baringo Kusini na Elgeyo Marakwet ambako hali ya wasiwasi inazidi kuongezeka kutokana na ukosefu wa usalama.
Na wamekubali ya kwamba mkora yule anapatikana, wao wenyewe ndio wanapeana mkora kwa mikono yao, wamekubali kwa hapa wenyewe, mpaka wameunda wanakamati wenye watashughulika na kupeana majina ama kuchapa, hata wakiiba, hata kama ni ng'ombe ya Mpokot mwenzao. Kwa hivyo hiyo ni kitu jambo la maana sana, kama watu wameconfess wenyewe ya kwamba hatutaki hii kitu mbaya tena.
Huku akilaani mauaji ya watoto wawili huko Kerio, Kamket alibainisha kuwa wametambua majina ya wauaji hao na wanashirikiana na wazee wa nyumba kumi na vijana ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya wauaji hao na pia mifugo walioibwa warejeshwe.
Ninafurahi majina yao tayari iko na polisi na iko na wazee wa nyumba kumi. Wale vijana wajinga ambao walienda jana kuua watoto wa wenyewe kule Marakwet. Mimi nasema wazee, vijana wenzao washikane wote, waende watafute wa vijana washike hao na wapeane hao katika serikali.
Paul Lotudo, mmoja wa wazee katika jamii ya Pokot, anasema sasa ni wakati wa mtu binafsi kubeba msalaba wake na hawataruhusu jamii nzima kuadhibiwa kwa sababu ya wachache ambao hawataki kuishi kwa amani na majirani.
Hata kuku ya wenyewe unajibebea mzigo yako, unabeba gurudumu yako ya shida, unabeba baskeli yako ya shida. Hatutakawa tena shida. Kila mtu atabebe mzigo yake ya wizi.
Viongozi wa kaunti ya Baringo wamehimizwa kuwa na umoja ili kuhakikisha kupata suluhu ya swala la ukosefu wa usalama. Winnie Tuitoek, Runinga ya K24, kaunti ya Baringo.